Kuna mambo kadhaa inatakana tujue hata tukiwa kwa hii mwendo. Jambo la kwanza lazima tujue ni kwamba yeyote yuko kwa madaraka, awe ni ndugu yako ama dada yako, with the exception of your mother, that guy is not your relative. So wakati wowote unamkabili, jipime ujue ni njia gani utaenda. Why am I saying that? Nasema hivyo kulingana na maafa ya yale yanaendelea nchi hii, ikiwemo hii ya the recent one ya Ojwang. Ojwang is a young lad, nimemjua muda kidogo akifanya hiyo career yake, but mtakubaliana na mimi kama uko na formed opinion, kama una informed one, una informed opinion, ni kwamba hii kitu tunaita discipline force, anza from the police force, go them. In the Kenyan system, these are the indisciplined forces.
Thank you.
Kwa sababu nyinyi mnaamini polisi kazi yao ni kuwalinda, but they are not there. In fact, mimi naomba polisi ya Kenya wapelekwe benchmark Tanzania, waweze kujua ni jinsi gani mwenye amepewa nafasi kulinda raia anatakana behave.
Thank you. Yes. Kabisa.
Even as at I'm talking now, I'm very happy kwa sababu kuna baadhi ya polisi walikuwa Central Wednesday last week, ambao leo ni Tuesday, nilienda kutoa jamaa hapo asubuhi in the name of mtu anawekelewa bangi eti anauza bangi, then wanambook. Nikapiga simu siku because najulikana hapo anyway, kwa wenye wananijua watanielewa. Nikapiga simu siku, wakaniambia jamaa atapelekwa kotini. Nikifika hapo asubuhi, jamaa pelekwi kotini, but amekuwa booked. At the end game, eti wanataka kumpeleka the following day, about this week yesterday. The main reason wanatafuta pesa. And I thank God one of the police walimframe. Nilimwambia mimi si nabii wala si mganga. Nilimwambia kama hii ni Meru, kama this the way you are working, I can swear to you you are not going far. Amekuwa interdicted. Kwa hii paji ya nani Ojwang.
Makofi.
Kabisa.
Kabisa.
Akuwe interdicted kabisa.
So on the advice part of view, mimi ningependa niwaambie, nimeanza hii mchakato as early as 90.
Yes.
Repealing section 2A, I was there. Young man ambaye amepewa nafasi, talanta na Mwenyezi Mungu, kosoa, lakini jaribu kujua the red line, mahali mpaka yako inafika, because these people are not your friends.
Mahali mpaka yako
Kabisa.
They are not. Hata mimi nasabikia Raila sana, but believe me you, Raila is not your class. Vile wewe unasikia uchungu mtu akipita, si ajabu yeye asikii. Not that namkasifu. Mtu akishapanda ngazi ana mtazamo yake. Nimemalizia hiyo. Wacha nikuje siasa ya Wamunyoro. Siasa ya Makasins, anything ina uzuri wake na ubaya wake. Hata ukafutwa kazi leo, si ajabu, hiyo ni blessing in disguise. So ni nini najaribu kusema? Ile kitu Mheshimiwa Gachagua anafanya, mali natoka ni baraka, because kadri vile anasukuma hivyo ndio tunapata matokeo. Akisukuma kidogo tunasongezewa 1 kilomita ya barabara.
Kabisa.
Akisukuma kidogo wasichana wetu wanapewa nafasi.
Kabisa.
Unanielewa? So what I'm saying, aendelee kusukuma, but I can only confirm to them kama hiyo kusukuma nitapeleka Ruto nyumbani, I'm foreseeing it Ruto akienda nyumbani 2032.
Na tupate. Huo.
Wajua naongea siasa na naomba mtu anisikize positive.
Ongea wana One hour.
Mimi I'll be very precise. Hata mkinipa dakika, I'm always respectful.
One hour.
Why am I saying that? Kuna hii narrative yote tunaambiwa tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi. Mko wengi mkilinganishwa na nani? You are so many, yes. Vis-a-vis who? This narrative, I remember the 90, 91, 92. Njindo Matiba ametoka Uingereza, akitoka kwa hospitali. Moi alimtandikia carpet from JKIA mpaka CBD. Carpet ya watu. Akaambiwa watu wanakupenda. What next? Wakina Jaramogi wanamwambia Matiba, Tusaidiane, tutoe huyu jamaa. Matiba alitumia one word, let the people decide, kwa sababu anaona anawa people decided. Wakati Ruto na Uhuru anaingia, walikuja na narrative of tyranny of numbers. I thank God they are tyranny of numbers, but we are tyranny of brains. Now, Wakikuyu ni how many voters? Wachanganye na Wakamba, how many are they?
Hakuna.
And because Mheshimiwa Rais is very stupid, Ruto is very stupid. Huwa ni mjinga sana. Wakikuyu wamemwambia tuko wengi, ameenda Dadaab, ameenda Kakuma, amerelease idea 3 million people. Nataka tuone vile Ruto anaenda 2032.
Kabisa. Bwana ngani?
The moment Wakikuyu walimwambia Ruto tutakuonyesha. Ni nini Ruto alifanya next? Alifungua boda ya Somali na Kenya. Wasomali wanakuja hapa wanachukua kitambulisho waonane na Wakikuyu kwa debe.
Wo.
So what I'm saying, Kenya tumefika mahali hatutapumbazwa. Ile kitu ningependa niambie Gachagua na wafuasi wake waende waangalie Igbo of Nigeria. Wako wengi sana lakini waongozi. Waende waangalie Baganda of Uganda. Wako wengi sana, Wanyankole ni watu wachache, hawatoi kwa madaraka. And so hata hii Kenya, because wametuonesha the middle finger, sijui mnajua vile inafanywa. Hakuna, thank you.
Bwana ja Siaya riek.
Haya.
Huyo ni mtu wa Siaya.
Haya.
Siaya County.
Jatelo, bani.
Usiku pia amejipiga kwa ukuta.
Ah, bwana mnapiga usiku kwa nini kwa ukuta?
Amejipiga pia. Yeye pia ni kama ule nani. We, usiku wewe pia umejipiga Soweto Police Station. Umejipiga kwa ukuta.
Oh, Omozo huyo tena wa.
Haya, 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 haya. Haya. Akaja tena kigo ya Nyasaye.
Chori gi ka wamako wamako bwana.
Aya. Haya.
Chori chien matin baba.
Haya.
Idhi kanyo si.
Kado TV wa.
Daktari Dr. William nani Raymond Omolo, wewe ni rafiki yangu uri Kanyeper chung malo. Ok bineg jo Homa Bay ndio watu wanapigana kila mara. Marisasi, ma abduction cell. Homa Bay. Raymond Omolo, help me to achieve the investigation properly for Albert. Alikuwa tu mtoto moja, hakuwa na hata mwingine. Alizaliwa tu mtoto moja. Niko na hasira na machungu na I'm bleeding, internal bleeding. Usidhani mimi niko nafurahia. Sifurahii leo. Sifurahii. Today I'm very sad and naweza kukukula hata mbichi wewe muuaji wewe.
Hatari za hapa leo.
Wewe naweza kukula hata mbichi.
Sio kukula
I want to support Dr. William Samoei Ruto. 10 bila break. Waka vivi hii kitu inaenda kuniaibisha. Wanasema sisi wa Homa Bay ndio tunapenda William Samoei Ruto sana. Na hapo ndio watu wanatolewa kwa nyumba, wanaletwa wanauliwa.
Leta kitu kipeo, sio nayo.
Daktari, nisaidie. Nisaidie for this investigation for my brother. Mimi napanda ndege saa hii naenda kulia kwa hiyo room yenye ndugu yangu alitolewa.
Kama ya mboga ndio.
Wewe ongeanga tu vibaya unaongea.